Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu sababu za kupata baraka na kufaulu kwa Muislamu maishani. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-An'am aya ya 92, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun ladhi bayna yadayhi musaddiqun ladhi bayna yadayhi walitundhira umma alqura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafidhun. Na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa chenye kuhakikisha yaliyotangulia, na ili uwaonye mama wa miji na walio pembezoni yani mwake, na wenye kufanya nini, wenye kuamini akhira wanakiamini hiki nao wanazihifadhi sala zao. Dada zangu katika imani, kadhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallaitumul fajr fala tanamu an talabi arzaqikum fa innal ummati hadhihi al ummatu qad burika laha fi bukuriha. Yani anasema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakaposwali swala ya alfajiri msilale katika kuomba riziki zenyu, hakika ya umma ni umma huu uliobarikiwa mapema. Dada zangu katika imani, ifuatayo ni mambo yanayozidisha baraka na riziki ndani ya nyumba na katika maisha ya Muislamu. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, ni kusoma Quran tukufu. Kusoma Quran tukufu, dada zangu katika imani, ni miongoni mwa sababu za baraka majumbani na kufaulu kwa Muislamu maishani. Dada zangu katika imani, yani huenda akauliza Muislamu, je, ni upi uhusiano wa Quran tukufu na ongezeko la riziki? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaitu alladhi yuqra'u fihi alquran yukthiru khairihi wa yuwassi'u ala ahlihi wa tahdhuruhu almalaikati wa tahjuruhu ash-shayatin. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo ndani yake husomwa Quran huzidi khairi yake, hukunjuliwa watu wake, yani katika riziki na baraka, na huteremka malaika katika nyumba ile na hugura mashetani. Dada zangu katika imani, je, bishara njema iliyoje katika nyumba ile ambayo husomwa ndani yake, yani husomwa ndani yake Quran tukufu. Kwani kwanza kabisa kama ilivyokuja katika hadithi hiyo, kwanza kabisa huzidishiwa watu wake katika ile nyumba inayosomwa Quran, kwanza kabisa huzidishiwa watu wake khairi nyingi. Pili, hukunjuliwa watu wake katika riziki na baraka tele na baraka tele, dada zangu katika imani. Na tatu, kadhalika huteremkiwa na malaika na bishara njema, yani malaika huteremka katika nyumba kama ile na bishara njema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nne, hugura katika nyumba ile mashetani waovu. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, wa innal baitu alladhi la yuqra'u fihi alquran yadhiqu ala ahlihi wa yaqillu khairihi wa tahjuruhu almalaika wa tahdhuruhu shayatin. Ama nyumba ambayo hakusomwi ndani yake katu Quran tukufu, kwanza kabisa hubanwa watu wake katika riziki, na pili hupungua khairi katika nyumba ile, na tatu hugura malaika katika nyumba ile, na nne huteremka mashetani katika nyumba ile.
Wakatawala katika nyumba ile. Dada zangu katika imani, tukijitahidi sote kusoma Quran majumbani mwetu kwa ikhlas na kuzingatia katika aya tunazozisoma, tutakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuwa tumefikia sifa tukufu ya uchamungu. Dada zangu katika imani, na ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakuwa ni mwenye kukutosheleza na rizq na baraka yake na khairi zake nyingi tu. Dada zangu katika iman, wa an Anas radhiallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna alqur'ana ghinan la faqr ba'dahu wala ghinan dunihi. Yani anasema Anas bin Malik radhiallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, hakika Qur'an ni utajiri wa kudumu usokuwa na ufukara baada yake, na hakuna utajiri wa kudumu pasina Qur'an. Dada zangu katika imani, sababu ya pili ya kufunguliwa baraka na kufaulu kwa Muislamu katika maisha yake ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa sababu za baraka majumbani na kufaulu kwa Muislamu maishani. Dada zangu katika imani, mmoja kati ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwaye Sumratu radhiallahu anhu amesema, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjia kijana akasema, ewe Mtume wa Allah, ni amali gani iliyo karibu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia kijana yule, kusema kweli na kutekeleza nini? Amana. Hii ni amali nzuri iliyo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kijana yule kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tuzidishie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuswali usiku. Akasema tena kijana yule kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzidishie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inaondosha ufukara. Akasema kijana yule kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzidishie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayewaendea watu awafanyie ihsan, kwa kuwa miongoni mwao kuna yani watu madhaifu, kuna wagonjwa na kuna wenye kuhitajia. Yani, na katika hadithi nyingine anasema yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mara ya mwisho alipoomba yule kijana, yani azidishiwe, yani kufafanuliwa zaidi mambo ambayo kwamba yani yanaleta yani yana ni amali njema yani iliyo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi hii. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule kijana, kwanza kabisa ni nini? Ni kusema ukweli na kutekeleza amana. Kisha yule kijana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzidishie. Akasema kadhalika pia yani kuswali usiku pia ni katika amali njema iliyo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule kijana akamuomba tena akamwambia tuzidishie, yani tuongezee, yani tuzidishie, tujulishe zaidi kuhusu amali njema iliyo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inaondosha ufukara. Akasema kijana ule kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzidishie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwisho, atakayewaendea watu awafanyie ihsan, yule atakuwa ile itakuwa ni amali njema sana iliyo karibu pia na Allah subhanahu wa ta'ala. Amali gani? Yani atakayewaendea watu awafanyie ihsan, kwa kuwa miongoni mwao kuna watu yani wagonjwa, kuna watu madhaifu na kuna watu wenye kuhitajia. Dada zangu katika iman, kadhalika katika nukta hiyo hiyo ya pili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani imekuja katika hadithi nyingine iliyopokewa na At-Tirmidhi kutoka kwa Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu, anasema Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi huomba dua kwa wingi. Je, nikuombee dua mara ngapi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ubay bin Ka'b, utakavyo wewe. Kiasi, akamwambia kiasi cha robo au nusu au thuluthu mbili nikuombee. Akasema Ubay bin Ka'b kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na je, nikizidisha zaidi ya hiyo robo, nusu na thuluthu mbili kukuombea dua ile? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, itakuwa ni khair kwako, basi kithirisha katika kuniswalia na itakutosheleza katika kukuondoshea yani matatizo na kufutiwa madhambi zako. Na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, ama jambo la tatu linaloleta barka na kupelekea Muislamu, linaloleta yani barka na rizq na kupelekea Muislamu kufaulu maishani ni sadaka. Dada zangu katika imani, sadaka ni miongoni mwa sababu za baraka majumbani na kufaulu kwa Muislamu maishani, haswa sadaka inayotolewa kwa siri, kwani sadaka kwa ujumla huzima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 245, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Ni nani atakayemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mwema ili amzidishie, yani mzidisho mwingi? Na Allah subhanahu wa ta'ala hukunja na hukunjua, na kwake yeye mtaregea. Kadhalika dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nukta hiyo ya sadaka amemuhisabu mwenye kuficha sadaka anayotoa miongoni mwa watu saba watakaofinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu aliyetoa yani sadaka akaificha, hata mkono wake wa kushoto usijue kilicho yani tolewa na mkono wa kulia. Hii ni hadith dada zangu katika imani, kuwa mtu kama yule atafunikwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Dada zangu katika imani, kadhalika katika nukta hii ya tatu ya sadaka, tuangalie kadhalika adabu za lazima za kutoa sadaka hii. Adabu ya kwanza dada zangu katika imani ni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa kutaka kuonekana au atajwe vizuri na watu kuwa ametoa sadaka. Hiyo ni adabu ya lazima za kutoa nini sadaka. Adabu ya pili ya lazima ya kutoa sadaka ni kujiepusha na kujisifu kwamba ni mtoaji hodari na kuudhi watu kwa kutoa kwake, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 264, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Enyi mlioamini, msipoteze thawabu za sadaka zenyu kwa kudhihirisha kuwa mnawafadhili, yani wenye haja, na kuwaudhi. Hivyo mnakuwa kama wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya kutafuta umaarufu na kupenda kusifiwa na watu, nao hata hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala wala siku ya mwisho. Hali ya mwenye yani kuonyesha kutoa kwake ni hali ya jiwe, yani kama lile jiwe la manga lenye udongo likateremkiwa yani na jiwe kubwa, udongo wote ukaondoka. Basi kama mvua kubwa inavyochukua udongo wenye mbolea, yani likabaki jiwe tupu tu, basi kadhalika masimulizi na maudhi na kuondosha watu au kuonyesha watu, yani huharibu thawabu za sadaka. Hayo dada zangu katika imani yanamnufaisha mtu, na hizo sifa ni za makafiri, epukaneni nazo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala fikishi yani makafiri kupata khair na uongozi mwema. Dada zangu katika imani, ama adabu zinazo yani pendekezwa za kutoa sadaka, kwanza kabisa inapendekezwa kwa Muislamu kutoa sadaka kwa wanaohitajia miongoni mwa jamaa zake ambao sio jukumu lake kuwalisha, kama vile ami zake na wajomba zake na mke, yani kumpa mumewe aliyefakir na wengineo. Na hivi ni bora yani kuliko kuwapa yani sadaka watu wasiokuwa hawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Balad aya ya 10 na ngapi? Aya ya 15, anasema yatiman dha maqrabat, yani yatima aliye jamaa na asiyekuwa jamaa. Na katika hadith iliyopokewa dada zangu katika iman na Imam An-Nasai, amesema kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nukta hiyo ya sadaka kuwa hakika ya sadaka kwa maskini ni sadaka, na kwa jamaa yako ni mambo mawili, ni sadaka na kuunganisha undugu. Dada zangu katika imani, kadhalika katika nukta hii ya sadaka pia tunahimizwa kuchagua katika mali iliyo ya halali nzuri yanayompendeza mtu nafsi yake, achague katika hiyo ndio aitoe kama sadaka, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 92, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, hamtoweza kuufikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda, na kitu chochote mnachokitoa basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Na kadhalika katika mambo ambayo kwamba yani yanahimizwa katika upande wa sadaka ni kufanya siri katika kuitoa, kwa kuwa hivi yani ndio karibu zaidi na ikhlas na ni mbali sana na kuonyesha watu na kutaka kusifiwa, na ni karibu zaidi katika kumkirimu fakir. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 271, in tubdu sadaqati fan'imma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum, mkizidhihirisha sadaka ni vizuri, na mkizificha mkawapa mafakiri kwa siri, basi hivyo ni khair. Dada zangu katika imani, na ikiwa katika kuitoa kwa kuonekana kuna maslahi kama vile watu kuiga mfano huo wa kutoa na kuwatia moyo waliohudhuria, basi inapendekezwa kuitoa wazi pamoja na kuchunga Muislamu nia yake na kuilazimisha, yani kuwa ile nia yake kuwa na ikhlas.
Na kadhalika kutoa sadaka anayoweza hata kama ni kidogo sana, pia inahimizwa, kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ogopeni moto japo kwa umbali wa tende. Na haya amepokea na Imam Bukhari. Dada zangu katika imani, ama jambo la tatu au sababu ya tatu ya inayoleta baraka na rizq na kufaulu kwa Muislamu maishani ni kuunga undugu. Dada zangu katika imani, kuunga undugu ni miongoni mwa sababu za baraka majumbani na kufaulu, baraka na riziki na kufaulu kwa Muislamu maishani. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kufurahi kukunjuliwa yani milango ya riziki yake na kuongezekewa umri kwa kutenda mema, basi na aunge nini undugu wake. Haya yamepokewa na nani? Na Imam Bukhari. Dada zangu katika imani, ama katika hadithi hiyo ametueleza wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuunga undugu na kuwa na tabia njema na ujirani mwema huzidisha nini? Rizq, baraka na upelekea mja kufaulu au Muislamu kufaulu maishani na kadhalika hurefusha umri wake. Dada zangu katika imani, jambo la nne ambayo kwamba ni sababu ya mtu kukunjuliwa katika riziki yake na baraka na kufaulu maishani ni haj na umra, kutekeleza ibada ya haj na umra. Ibni Mas'ud amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, fuatanisheni baina ya haj na umra, kwani inaondosha umaskini na madhambi kama kutu inavyoondoshwa katika dhahabu na fedha, na hija iliyokubaliwa thawabu yake ni pepo. Ama jambo la tano, dada zangu katika iman, inayoleta baraka na rizq na kadhalika Muislam kufaulu maishani ni kuwasaidia madhaifu na kuwajali. Dada zangu katika iman, kutoka kwa Mus'ab bin Saad amesema aliona Saad kuwa yeye ni bora kuliko walio chini yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hamjui kuwa mnapata ushindi na rizq ila kwa ajili ya madhaifu wenyu? Pia kutoka kwa Abu Darda amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, kwa madhaifu wenyu hakika mtaruzukiwa na kupewa ushindi kwa ajili yao. Dada zangu katika imani, jambo la sita ambayo inasababisha yani ni sababu ya kufunguliwa milango ya baraka na riziki na kufaulu kwa Muislamu maishani ni swala, kusimamisha swala. Dada zangu katika imani, hakika swala inampa mu'min raha na utulivu na furaha, nayo pamoja na subra ina athari nzuri ya kutatua vikwazo, taabu na matatizo anayokumbana nayo Muislamu. Dada zangu katika imani, ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na waamrishe watu wako kuswali na uendelee mwenyewe kwa hayo. Hatukuombi rizq, bali sisi ndio tuna kuruzuku, na mwisho mwema utawathubutikia nani? Wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumeona kadhalika, dada zangu katika imani, swala, kusimamisha swala kwa wakati wake ni jambo ambalo kwamba ni sababu inapelekea au ni sababu ya kufunguliwa katika baraka na riziki na kufaulu kwa Muislamu katika maisha yake. Ama jambo la saba, dada zangu katika imani, ni kuendelea kuleta istighfar. Nayo kadhalika istighfar, yani kuomba msamaha kila sana dakika, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kila sana dakika, yani ni sababu kadhalika muhimu ya kufunguliwa riziki na baraka na kufaulu kwa Muislam katika maisha yake. Istighfari yenyewe, dada zangu katika imani, binafsi ni chanzo cha riziki, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuzidisha kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala humjalia Kwa kila dhiki njia ya kutokea na kila huzuni faraja, na humpa rizq kwa namna asiyotarajia. Ama jambo la nane, dada zangu katika iman, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni sababu muhimu ya kufunguliwa riziki na baraka na kufaulu kwa Muislamu maishani. Kutoka kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lau nyinyi mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, angeliwaruzuku kama anavyomruzuku ndege, anatoka asubuhi na njaa na anarudi jioni ameshiba. Ama jambo la mwisho, dada zangu katika iman, ambalo ni sababu muhimu ya kufunguliwa kwa riziki na baraka na kufaulu kwa Muislamu maishani, dada zangu katika imani, ni kuwahi mapema kutafuta riziki. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kubarikiwa kwenye umma wangu ni wenye kuwahi mapema. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafate haya mambo yote ambayo kwamba nimeyataja hapa, na iwe ni sababu ya sote yani kufunguliwa katika riziki na baraka na kufaulu maishani. Shukran jazila wa barakallahu fikum.